Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe katika video hii na kuwasha alama ya kengele ama notification, ili taarifa zetu ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya wenyeji wa mchezo huo Dodoma Jiji FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma umetamatika, ambapo Simba Sports Club imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo huo, ambapo goli lililofungwa na Fredi mnamo dakika ya 7 katika kipindi cha kwanza limesalia mpaka dakika 90 za mchezo huo na kufanya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuchukua alama zote tatu mbele ya Dodoma Jiji FC walimazabibu hawa mkoani Dodoma, na kufanya kuendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba Simba Sports Club wanaweza kupata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika licha ya kibarua kizito kilichopo, ambako mpaka sasa bado wanashindana na Azam FC katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Mtazamaji wa Mnyasa Media, toa maoni yako. Unafikiri Simba Sports Club inaweza kuipiku Azam kupata tiketi tena ya kushindana katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu? Basi nikombe sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha comment yako hapo katika video hii, tuambie ni nani atapata nafasi ya uwakilishi kuungana na Young Africans kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Nikombe sana na wewe mtazamaji ambaye umetutazama lakini hujajiunga nasi, uweze kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mpaka dakika 90 zinatamatika, Simba wameweza kuibuka kwa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media.